Yote. Ninaliadhimisha jina lako e Bwana mabwana, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliyepachagua mahali hapa kwamba sana wakati huu jina lako litajwe katika eneo hili. Hivyo Bwana, ninaitukuza jina lako, ninaita uungu wako mahali hapa, nashusha mbingu zako jioni ya leo katika viwanja hivi. Uwezo wa Mungu mahali hapa, nguvu ya Mungu mahali hapa, miujiza tele mahali hapa, kila aliyekanyaga katika viwanja hivi na kila anayesikia sauti popote alipo, katika nyumba, akiwa mahali hapa, akiwa barabarani, uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu aliye juu zikamfunike, akapokea majawabu yake. Ni katika jina la Yesu nikimweka mcholi wa Bwana tayari kunena yale makuu ambayo Bwana umemfungua vinywa vyake tayari. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
Jesus.
Imetulia.
Yehova ndilo jina lake. Oh, glorified God. Thank you. Thank you, Lord. You are glorified forevermore. Thank you. Woo! Hallelujah. Kabla sijaendelea, ni furaha yangu kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watumishi wa Mungu ambao ni wenyeji wetu hapa Pongwe, watumishi wa Bwana. Tafadhali tengenezee hapa mbele vizuri. Wachungaji wenyeji Pongwe, kama upo tafadhali naomba ukaribie kwa jukwaa. Wachungaji wenyeji Pongwe wa kanisa lolote lile tu, karibu. Roman Catholics, wherever, kama yuko paroko, bishops, yuko mkuu wa kitengo, whatever, kwa namna. Ninyi ni wenyeji wetu ndugu zangu, usione shida, karibu tu, tuko pamoja na Yesu ni mwema, Yesu wetu ni mmoja, haleluya. Mwokozi wetu ni mmoja, haleluya. Yesu ndio mwokozi wetu, watu wote wa dini zote, wa imani zote. Yesu wetu ndio mwokozi. Yeye ndio peke yake mmoja tu, na ndiye atakayetuhukumu siku hiyo. Kwa hiyo karibuni, karibuni kwa pamoja. Asante. Ni furaha yangu hawa wachungaji wako Pongwe, tunafanya kazi pamoja nao, wanaweza kujitambulisha na makanisa yao mahali yalipo na huduma zao ni gani na gani. Pongwe ni kubwa, unaweza kuona watumishi wa Mungu hawa nao wakaweza kufanya huduma za maombezi. Haleluya. Kwa jinsi ni furaha yangu kabisa ni wakaribisha wachungaji, karibuni sana. Mungu awabariki sana. Nafurahi kuwaona. Nashukuru kwa ushirikiano wenu tangu wiki nzima. Mmeweza kutuma waimbaji na huduma mbalimbali zilizokuwa mahali hapa. Mungu awabariki sana. Karibuni mtusalimie na mtasema makanisa yenu mahali yalipo na huduma zenu ni gani na ni lini zinakuwepo ili watu waweze kufika kwa huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana aliye hai. Ninaitwa Mchungaji Elia Chikira, niko Sanawari juu kule kabla na nyumba za mkuu aliyekuwa mkuu wa mkoa Mrisho Gambo. Niko kule kanisa la Tanzania Assemblies of God. Jumatano mafundisho kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12 kamili. Siku ya Ijumaa ni siku ya maombi na maombezi kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12 jioni. Na siku ya Jumapili saa 2 kamili mpaka saa 2:30 ni muda wa maombi. 2:30 mpaka saa 3:30 maandiko na wanafunzi kujifunza Biblia. Saa 3:30 mpaka saa 6 kamili ni ibada ya sifa, neno pamoja na maombezi. Bwana wabariki, tunawapenda wote. Pastor Sadock.
Mungu akubariki kwa utumishi wako.
Thank you, thank you, thank you.
Amen.
Thank you, my pastor. Barikiwa sana.
Haleluya! Naitwa Mchungaji Minaeli Charles Chamzuri, Kanisa la Pentekoste Tanzania, kwa kifupi KLPT. Tuko Misufini. Karibuni sana. Jumatano tuna mafundisho saa 10:30 hadi saa 12. Ijumaa tuna maombi kanisa lote, maombi ya kuomba na kufunga na maombezi. Lakini pia siku ya Jumanne saa 5 hadi saa 12 ni maombi ya binafsi ya mtu mmoja mmoja ofisini kwangu kwa habari ya ushauri na maombezi. Na Alhamisi saa 5 hadi saa 12 jioni na Jumamosi saa 5 hadi saa 12 jioni ni huduma ya mtu binafsi pale ofisini kwangu. Karibuni. Mungu awabariki Mchungaji Sadoki na Mama Sadoki na kanisa lenu la kule Muheza na hapa.
Thank you. Thank you.
Tunafurahi kwa baraka hii ya kutuletea mkutano hapa Pongwe. Bwana awabariki. Amen.
Thank you. Thank you. Asante, asante. Tafadhali Mungu abariki sana. Asante sana watumishi wa Bwana. Jamani, hamna hata shehe hata mmoja, hata mwakilishi mmoja jamani. No. Okay, nimeona TAG imekuwepo hapa. Tafadhali kama kuna mwakilishi yote, mzee wa kanisa yote kutoka TAG pale Kisima Bora au mahali pengine, tafadhali unaweza ukawakilisha kama yupo mtu namna hiyo. Jamani, tunawapenda watu wa Pongwe, Mungu awabariki sana. Hale nafasi hii kuwapongeza washiriki wote, watu wa kabila zote, wa imani zote, kwa kuweza kushiriki kusikiliza maneno ya Mungu na kuweza kupokea uponyaji wetu na baraka zetu kutoka kwa Mungu muumba wetu. Mungu wa mbinguni awabariki kwa mwitikio wenu, mmemwitikia Mungu na Mungu ameibariki Pongwe na kuifanya kuwa heri. Mungu ameibariki Pongwe na kuifanya kuwa heri. Hii ni mbegu njema inayoota, haitakufa na itadumu milele, na Pongwe imebarikiwa kweli kweli. Haleluya! Sasa ule ndio wakati nipokee bahasha yako ya sadaka yako ya utume maalum kabisa, maalum kabisa, maalum kabisa. Mungu awabariki kwa kazi njema ya utume. Mungu awainue, Mungu awatendee mema ya ajabu kabisa kabisa. Utakaribia hapa, nitaipokea bahasha yako mkononi mwangu, na Bwana Mungu akubariki kwa sadaka yako. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana. Naomba mtu mmoja hapa juu ubarikiwe. Asante kwa jinsi ambavyo mmemtumikia Mungu. Utume wenu Mungu anauona na kuubarikia. Oh, asante mtoto mdogo. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akutendee mema, Bwana akufanyie mkono wake kutenda kazi pamoja na wewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante, Mungu akubariki. Kazi yako ni njema kwa ajili ya kumtumikia. Kazi yako ni njema. Ubarikiwe na Mungu aliye hai, ubarikiwe na yeye aliyetukuka. Thank you, thank you. Wai na bahasha yako tafadhali. Bwana akubariki sana kwa utumishi mkubwa ambao Bwana amekupa nafasi kuutenda. Weka sadaka yako nzuri ndani yake, Bwana akubarikie. Thank you. Naona bado watu wanakuja, Bwana akubariki. Bahasha zilikuwa chache, wengine wanahitaji bahasha wakati huu, lakini nafikiri ziko na kijana hapa, unaweza ukapata bahasha yako na ukafanya utume huu, hata ni kesho, ni kesho kutwa. Ukipokea bahasha yako leo, maana bado tupo Pongwe, hatujaondoka Pongwe na huduma zinaendelea hapa Pongwe. Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana. Oh, Bwana akubariki kwa ushiriki wako, kazi kubwa. Mungu akubariki kijana wangu, ninakukumbuka tangu siku ile ya kwanza, tangu siku ile ya kwanza. Mshangilie Bwana kwa ajili ya huyu jamaa, bado amekuwa akiendelea, ndio aliyetubu siku ile hapa kwa magoti. Bwana akubariki, Bwana akubariki kwa kazi yako njema. Bwana awabariki watumishi wa Bwana. Mungu awabariki kwa kushika kazi kwa mikono yenu. Thank you very much. Mama uko wapi? Asante.
Yes, Lord. Nilikwambia jana, fedha hii haitaingia kwenye tumbo la mtu, litafanya kazi. Nimekuwa mwaminifu kwa ule ukweli. Kama unaniamini uniamini hivyo, na mbingu zimeniamini, na ndio maana kibali cha namna hii kinapatikana. Fedha hii haitaingia tumboni, haitafanya kazi yoyote isipokuwa kazi hii hii unayoiona hapa na kuishuhudia. Sadaka zetu zote ambazo tumezitoa mahali hapa zinafanya kazi hii hii. Nikubariki katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa mtenda kazi pamoja nami katika utumishi huu mkubwa. Mungu mwema, watu hawa watazame, waangalie, wakubwa kwa wadogo, wa hali zote katika maisha. Bwana, oh, si tu wa imani moja, lakini Bwana hata wale wa imani nyingine, Bwana wamependa kukutumikia waliposikia habari za utumishi huu. E Bwana wa majeshi, neema yako na mkono wako wenye nguvu sana, Mungu mkuu, kila mkono ambao umegusa kazi hii mikononi mwangu Baba, nimeshika utumishi wa watu wako Bwana. Wako wafanya kazi wa kazi serikalini, lakini wako ambao wamejiajiri wenyewe, lakini wako ambao Bwana ni wanafunzi pia. Bwana, wako watoto. Mungu Mwenyezi, hakuna hata mmoja ambaye hajaonekana mbele zao katika utumishi huu. Mkono wako wenye nguvu kipekee ukawe juu yake katika jina la Yesu. Bwana, ukawashe moto wa neema na rehema katika maisha ya kila mmoja kwa namna ya kipekee. E Bwana, ukahusike naye kumlinda, kumponya, kumtunza usiku na mchana. Bwana, kukaweko na promotion, kukaweko na kuinuliwa kwake. Ndio Bwana, umeruhusu baraka zije Pongwe, nami natamka baraka Pongwe kwa tendo hili kubwa la ajabu katika jina la Yesu. Inua mji wa Pongwe. Pongwe isiwe maskini tena. Pongwe isitawaliwe na ufukara. Pongwe isitawaliwe na roho chafu za majina uharibifu. Pongwe isikae katika laana tena. Bwana, utakumbuka sadaka ya watu wa Pongwe kwa ajili ya utumishi mkubwa popote ulimwenguni. E Bwana, utakumbuka watu hawa wachache, watu hawa wadogo, yamkini kwa kuonekana kibinadamu. Bwana, umewainua, umewaandika katika historia ya kazi yako. Wape neema na nguvu nyingi, wape kuona siku za uheri, siku za baraka tele, wape kuona siku za kufanikiwa, iwe ni katika masomo, katika ndoa na familia, kila upande. E Bwana, mkono wako wenye nguvu usiwapungukie katika jina takatifu. Nami nimewabariki na watu hawa wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana. Umebarikiwa, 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 umebarikiwa. Nasema umebarikiwa, umebarikiwa. Thank you. Thank you. Mbingu zimetamka baraka juu yako. Hautaona kufeli wala kushindwa. Sema amen, amen, amen. Sema amen, amen, amen. Sema amen, amen, amen. Leo ni siku ya mwisho kwa viwanjani. Tumepata maombi mengi. Mungu awabariki ya kwamba tuendelee tena na tena, yaani tusiishie leo. Tumepata maombi mengi sana sana. Mungu awabariki kwa ukarimu wenu, watu wa Pongwe, wakubwa kwa wadogo, wa kila rangi, wa kila dini. Mbarikiwe sana Kwa kutamani ya kwamba tuendelee kuwepo viwanjani, lakini mpango mwingine unafanywa kuja hapa tena.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mipango mingine inafanywa kuwepo Pongwe tena. Tutakuwepo tena Pongwe kwa wakati mwingine.
Amen.
Kwa leo, kwa ratiba hii tutamalizia hapa nje viwanjani, lakini bado huduma hii ya maombezi, kama mmesikia watumishi wa Bwana wakiwaelekeza mahali walipo, ndivyo huduma hii itakavyoendelea. Haleluya. Kwa hiyo maombezi yataendelea, ibada zitaendelea na mambo kadha wa kadha yataendelea. Ni kwamba sisi Jesus Mission tutakuwepo hapo kwa ukumbi wa CCM. Ni miezi sasa kama 6 hivi na kwenda 5 hivi na nusu. Tuko hapo kwa ukumbi wa CCM na huduma zitaendelea pale. Haleluya. Kuanzia kesho kutakuweko na semina, mafundisho maalum pamoja na deliverances, maombezi na nini, na mambo makubwa yatafanyika pale ndani. Kwa hiyo bila shaka matangazo yamepita katika mji wa Pongwe kuwaelekeza na kuonyesha huduma vile zitakavyokuwa. Karibu sana, kuanzia saa 9:30 alasiri tutakuwepo pale. Huduma zitaendelea kwa kasi zaidi kuliko ilivyokuwa hapa. Hivyo usiogope, njoo. Watumishi wa Mungu watakuwepo, watakuwahudumia na mbingu zimefunguka. Usiogope. Labda umekosa fursa hii, lakini bado huduma inaendelea hapa Pongwe. Mungu awabariki sana. Na vile umesikia wachungaji wale kwenye maeneo ya makanisa yao, kama uko pale, unajua huduma ni wakati hata usiku wa manane. Pigia mchungaji simu, nenda kwa mchungaji atakusaidia. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo usiwache wachungaji hawa, umewasikia, umewaona hapa. Hebu fika, tafuta huduma za kiroho kwao. Jina Bwana libarikiwe sana. Jina Bwana libarikiwe watu wa Pongwe. Pongwe inahitaji ukombozi, Pongwe inahitaji nguvu za Mungu, na wakati umefika. Neema ya Bwana iko Pongwe. Watu wa Pongwe wafunguliwe, watu wa Pongwe waponywe, watu wa Pongwe wabarikiwe, watu wa Pongwe waone neema mpya katika maisha yao. Mshangilie Jehova Bwana Mungu aliye hai. Thank you. Nafikiri tufungue Biblia. Hallelujah. Tunafungua miujiza hapa. Amen. Hallelujah. Sema miujiza, miujiza.
Miujiza, miujiza.
Uponyaji, uponyaji.
Uponyaji, uponyaji.
Jana tumeona jinsi makaburi na majeneza yakifumka na waliomo ndani yake kutoka. Halo. Wangapi jana walikuwepo wakaona mambo makubwa ya Mungu yakitendeka, miujiza isiyo ya kawaida. Tulizungumzia kwa habari ya makaburi. Yesu aligusa jeneza la mtu mmoja ambaye yuko ndani anakimbizwa kwenda kuzikwa, lakini wakati ukafika, Yesu akagusa jeneza, msafara ukasimamishwa, mtu mmoja akawa hai. Haleluya, haleluya. Ndivyo imetendeka leo, ndivyo imetendeka jana. Watu wamekuwa hai, wametoka gizani, wametoka matesoni, wametoka kwenye ubaya, wamefunguliwa. Hebu mshangilie Mungu aliye hai tena. Jioni ya leo, sema jioni ya leo, ondoa shaka.
Jioni ya leo, ondoa shaka.
Mwambie ndugu yako, ondoa shaka.
Ondoa shaka.
Haijalishi umepigika kiasi gani, haijalishi umeonewa kiasi gani, haijalishi mambo yamekuwa magumu kiasi gani, ondoa shaka.
Haijalishi umepigika kiasi gani, haijalishi umeonewa kiasi gani, haijalishi mambo yamekuwa,
Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, anaweza yote, hakuna asiyoshindwa. Ameshinda kifo na mauti, yu hai, amemkanyaga shetani, amemponda kichwa shetani, yu hai. Mwambie ndugu yako, ondoa shaka. Mwambie tena, ondoa shaka. Mwambie tena, ondoa shaka.
ondoa shaka.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwokozi.
Mtu wa Pongwe, ondoa shaka.
Amen.
Halo.
Hello.
Ajabu ni kwamba shetani anajitahidi kufanya vitu vya ajabu, lakini kipigo chake kimeshakuwa tayari.
Amen.
Hello. Hello. Woo. Kitabu kile cha Luka, tutaendelea kutoka pale jana, sura ile ya 7. Twende mtoto wa Mungu, mstari ule tunakwenda wa 18, lakini turejee pale 17, twenda mwendelezo ulio mzuri, mstari wa 17, lakini pale 16, hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu, nao wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Nabii mkuu ametokea na Mungu amewaangalia watu wake. Amewaangalia watu wa Pongwe. Mnapoona haya yakitendeka, Mungu amewaangalia watu wa Pongwe. Nasema Mungu amewaangalia watu wa Pongwe. Macho yake yanakuelekea mtu wa Pongwe. Usiogope nani anakuchunga, kama vile bodyguard mmoja anayekuangalia unachofanya ili baadaye adhabu ije kwako. Usiogope, Mungu amekuangalia. Nasema Mungu amekuangalia. Nisikilize, kuna watu wanazuia watu wengine, yaani wanapoangaliwa na Mungu nao wanawaangalia ili kuwakataza. Hili nilikwambia mapema, huna mamlaka juu ya wanadamu. Ni Mungu ana mamlaka juu ya watu. Ni Mungu ana mamlaka juu ya watu. Huna mamlaka na huyo mtu, ni Mungu ana mamlaka naye. Haleluya! Na kujaribu kuzuia, unaingia kesi isiyo ya kwako. Halo, Mungu amewaangalia watu wa Pongwe, wakubwa kwa wadogo, wa baba kwa wamama, haijalishi dini zao na rangi zao. Mungu amewaangalia wote. Hebu mshangilie Bwana aliyewaangalia watu wa Pongwe. Kwa kuwa nabii mkuu, kwa kuwa nabii mkuu ametokea kwetu. Haleluya! Yesu Kristo nabii mkuu ametokea Pongwe. Nasema ametokea Pongwe. Yeye ndiye aliye mkuu, ndiye aliye na uwezo mkuu, ndiye aliye na mamlaka kuu. Habari zake, mstari wa 17, habari hii ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Habari hii ikaenea. Habari gani? Watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, wanatolewa kwenye majeneza, kwenye makaburi, wengine kwenye vifungo mbalimbali. Habari hii ikaenea Pongwe zote. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Shetani hapendi kuona habari za Yesu zikienea, zinaenea Pongwe, utaki unataka. Yesu hajifichi kwenye uchochoro, anafanya kazi hadharani. Haleluya, haleluya. Habari zake zitaenea, habari zake zitaenea, habari zake zinaenea. Sema habari zake zinaenea Pongwe yote, ya kwamba Yesu ni Bwana. Mshangilie Mwokozi aliyejaa neema. Big up. Big up, big up, big up, no problem. Marafiki zangu hawa. Haleluya, haleluya. Habari zake zinaenea kila mji, kila kona, kila mahali. Yesu ni Bwana, anaweza kila neno, anaweza kila jambo. Hakuna jambo asiloweza. Anazo nguvu zote, anayo mamlaka yote, anao uponyaji wote. Haleluya. Sasa tunakwenda pale 18.
Mwambie ndugu yako, ondoa shaka, shida zako zinawezekana, hakuna mwingine tena, ni Yesu peke yake.
Ondoa shaka.
Basi wanafunzi wa Yohana wakamletea. Okay, sorry, naomba wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote yaliyotendeka. Wakaenda kwa Yohana Yahaya kwa Kiarabu, wakamweleza, e Bwana, kuna miujiza ya ajabu, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanabarikiwa. Sasa taarifa hizo pia kwa Yohana, ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu. Aha, akiuliza, wewe ndiwe yule nabii mkuu? Ndio wewe yule ambaye maandiko yameandikiwa kwamba ni Mwokozi, au tumtazamie mwingine? Mashaka, mashaka. Nasema ondoa shaka, ondoa. Yesu huyu ndiye. Labda kuna watu na mashaka, wana wasiwasi, wana mashaka. Sikiliza na dini yako, usione shaka.
Amen.
Huyu ndiye nabii mkuu Yesu Kristo Bwana, ndiye mwenyewe anayeponya. Unaoyaona hapa, huyu sio Yesu feki wa kuchonga, huyu ni Yesu aliye hai. Nami nimemleta mwenyewe hapa na mhubiri mwenyewe hapa. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Pongwe, Pongwe, sikiliza, ninamhubiri Yesu mwenyewe hapa, usione shaka tena. Yesu aliye mwana wa Mungu, haleluya, mwenye uweza wa ajabu, aliye na uungu ndani yake, anayeweza kuponya na kuumba, Yesu Kristo Bwana. Haya mambo yanatendeka hapa, unaona, hii ni nguvu ya Mungu aliye hai katika jina lake Yesu Kristo. Pewa mamlaka yote mbinguni, sio tu mbinguni na mamlaka, na duniani nina mamlaka. Huyu ni Yesu.
Yes.
Sema Yesu.
Yesu.
Sema tena Yesu.
Yesu.
Kama umesikia Yesu wa ajabu ajabu, sio amekaa namna gani? No. Original Jesus.
Amen.
Genuine Jesus.
Yes.
Hallelujah. Usione shaka. Ninakuhakikishia. Hallelujah.
Yes.
Ninakuhakikishia. Hello. Namuona shetani anahangaika kweli kweli, anaenda mbele na rudi nyuma. Sasa
Ataelewa tu.
umechemka Pongwe. Umechemka Pongwe. Hii ngoma ni nzito. Oh! Hii ngoma ni nzito. Huyu Yesu ni wa ajabu. Huyu Yesu ni wa ajabu. Shetani umechoka. Nilianza na kuondoa na kumweka wazi kwamba si ni takataka, hana kitu kwetu, hana mamlaka, hana nguvu, hana ujuzi, hana chochote. Yeye ni wa chini, Yesu ni wa juu, Yesu ni Bwana. Shetani hana kitu kwako. Na nikasema kama shetani anajifanya mwamba utokee. Sitaki mzaa, sitaki utani. Kuna watu wanafikiri kwamba injili basi ni mambo tu ya ajabu ajabu, watu wamekosa kazi, si watu wana mpango, si wanafanya biashara, si wanafanya namna gani. Sikiliza, acha ujinga wako shetani, acha upumbavu wako na wajumbe wako. Sina Yesu wa karatasi, subiri Yesu wa kwenye picha, Yesu anayefanya kazi kama namna hii, na leo atakutendea muujiza wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo.
Ndio. Amina.
Mimi sio mtangaza dini, pumbavu shetani. Shepu kama ya dini, una akili nzuri? Wacha kabisa. Hatangazi dini hapa.
Kabisa.
Dini zimekufa siku nyingi, zimezikwa. Wewe hujui tunatembea na mzoga wako. Sema Yesu aliye hai. Sema Yesu aliye hai. Sema Yesu aliye hai.
Yesu aliye hai.
Sema Yesu aliye hai.
Yesu aliye hai.
Torati, Zaburi na manabii, ni wewe au tutarajia mwingine? Yesu anawajibu. Na saa ile ile Yesu akaanza kuwaponya wengi. Yaani haya ndio majibu. Unapona miujiza ndio majibu yenyewe kwa ndiye mwenyewe. Swali limekuja, akaambia mmesema okay, akaanza kuponya. Akaanza kutoa. Akaanza kuponya wengi. Akaanza kuponya wengi wagonjwa, magonjwa yao na misiba yao na pepo wabaya. Akaanza, yani pale yeye ndio majibu. Anapiga swali, Yesu anza kufungwa, pepo toka, jini kweli, hey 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 hey, huku na kule. Vipofu akapata kuona, vipofu wengi wakaona, hey hey, na waliokuwa na ukoma, pia wakafunguliwa, vipofu wakapata kuona, wenye misiba ikaondoka, matatizo yakaondoka, migogoro ikaondoka, laana zikaondoka.
Yes.
Wanaona hawa waliotumwa, wanaona. Yesu atatoa majibu hapo ya mdomoni, kivitendo. Sema kivitendo.
Kitendo.
Si umekuwa ukiona, unataka mwingine tena?
Ndio. Ndio.
Hata kuwepo mwingine tena. Yesu ni huyu uliyemwona hapa. Unataka muujiza tena eh?
Ndio, ni huyu huyu.
Unataka muujiza tena eh? Unataka uone tena miujiza eh? Maana kidogo majibu kama nilivyosema hivi. Najua ulikuwa unataka kuona miujiza tena. Haleluya. Hiyo utaona, usiogope, utaona majibu utayapata. Majibu unayo, Pongwe inapata majibu ya kwamba hakuna sababu ya kumtarajia mwingine. Yesu huyu unayemsikia leo, majibu yake ndio hayo. Akaanza kuponya wagonjwa, vipofu akapata kuona, viwete wakaanza kutembea, wakaanza kushangaa pale. Sasa baada ya hapo ndipo alipojibu. Mstari wa 22. Sasa baada ya miujiza hiyo ndipo akawageukia akawaambia, akawajibu akasema nini? Nendeni mkamweleze Yohana hayo mlioyaona. Haleluya. Hayo mlio Pongwe, hayo mlio, nendeni mkawaeleze wenye mashaka, wasiojua, wasioelewa. Unajua kuna wengine wanazuia wenzao wasije. Nilipata fahamu pia, mchungaji, tunazuiliwa tusije kwenye mkutano, maana sasa tunaambiwa sijui namna gani. Wewe unazuia mtu, utafunga kwenye kibanda chako. Ninakueleza, ninakwambia wewe, yeye.
Tuambie baba.
Amenizuia, nimezuiliwa nisije kwenye mkutano, nimezuiliwa.
Tuambie tupone.
Ambia atakutana na Yesu mwenyewe, atakutana na mwenye mali yake, atakutana na mwenye mamlaka, atakutana na mwenye mali yake.
Amen. Amina.
Maana huyo mtu ana mamlaka, yuko chini ya mamlaka ya Kristo Yesu. Sasa yuko chini ya mamlaka yako, yuko mwenye mamlaka na huyo mtu atakutuya. Haleluya!
Amen.
Nendeni mkamweleze yale mlioyaona na kuyasikia, mmeona wenyewe yakitendeka. Haya ndio majibu.
Ndio.
Usiwe na shaka, hakuna sababu ya kufikiri yuko mwingine.
Amen.
Mimi unayeniona ndiye mwenyewe.
Amen.
Nenda ukamwambia. Haya ndio majibu. Hakuna sababu ya swali lako la kutarajia mwingine. Mimi ndiye niliyenenwa habari zangu katika Zaburi, katika Torati na katika manabii. Ndiye mwenyewe nimefika hapa town. Jina Bwana libarikiwe sana.
Huyu ndio ametutuma Pongwe, na leo yale yale yaliyotendeka wakati ule akiwajibu wanafunzi wa Yohana yanatendeka hapa Pongwe, yanafanyika hapa Pongwe. Wagonjwa wanapona, pepo wabaya wanaondoka, majini yanaondoka, uchawi unakufa, makaburi yanafunguka, wagonjwa wanapokea uzima wao. Haya unayoyaona, haya unayoyaona yanathibitisha ya kwamba Yesu ndiye.
Yes.
Shaka, ondoa shaka. Mwambie ndugu yako, ondoa shaka.
Ondoa shaka.
Alitaka hao waliotumwa waone ili wawe na majibu sahihi. Haleluya. Wakamwendea wakamwambia, mheshimiwa, yule jamaa ndiye Yesu, ndiye yule ambaye tulikuwa tukimtarajia, ndiye yule mponyaji wetu, ndiye yule mwokozi wetu, ndiye atakayetuondoa na uchawi, ndiye atakayetutoa kwenye mitego ya kichawi, ndiye atakayetuokoa, ndiye atakayetunasua kwenye uganga.
Amen. Amen. Ndiyo. Ndiye.
Yesu ndiye huyo, ndiye atakayeponya ndoa zetu, ndiye.
Ndiye. Yes. Ndiye.
Haleluya! Utamwamini leo ndiye. Nasema leo utamwamini Yesu.
Ndio.
Yaani ukisema unangojea mwingine, pole, huyu hapa hapa ndiye.
Amina.
Haleluya!
Ni huyu.
Yaani huyu ndiye tunamhubiri kila leo, ndiye huyo huyo.
Amen. Yes.
Yaona, waache mashaka yao, waache mashaka yao. Kamwambie kiongozi wako wa dini, awe ni mchungaji, awe ni kasisi, awe ni imamu, awe ni shehe, awe ni paroko, kamwambie mlioyaona na unaoyasikia yanayotendeka, kamwambie. Haleluya, haleluya. Uko tayari kumpokea yeye aliye ndiye? Simama kwa miguu yako ukimbia haraka. Mwenyewe pale nyuma kwa haraka, kule nyuma. Naona bado kuna watu kule nyuma, bado kuna watu kule nyuma. Hebu naomba saidia haraka. Hebu sogea mbele vizuri. Kwa Yesu, mimi ni mjumbe wa Mungu. Mimi sio mjumbe wa dini yoyote. Ni mjumbe wa Mungu aliye hai. Usichanganyikiwe. Sijatumwa na dini, sijatumwa na dhehebu, nimetumwa na Mungu aliye hai. Sikia vizuri, ninakuletea Yesu. Sikuletei